Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafutia tumekutana kwa zote mtandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu hapa kwa timu Hamisa amekuwa ni mengi kweli kweli. Timu Hamisa wakifurahia jinsi ambavyo Hamisa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ana furaha sana toka amempata mwanaume wake ambaye anaitwa Kevin anaitwa Kevin Siwoks. Anaitwa Kevin, jina lake nataka kunichanganya tena. Anaitwa Kevin Sowaxi, ndo jina lake Kevin Sowaxi. Kwa hiyo maoni ya watu hapa ambao ni timu Hamisa wamekuwa na furaha kweli kweli. Yaani jinsi ambavyo Hamisa ana furaha basi wao wana furaha mara mbili. Wanasema kwamba Hamisa umetuheshimisha, Hamisa naona sasa hivi wote waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Mwanaume pia umempata, mwanaume ambaye anaonekana na upendo wa dhati juu yako, anaonekana pia ni mtu ambaye anakujali, anakuthamini. Kwa hiyo anasema kwamba Hamisa usije kuachana na huyu mwanaume, fanya yote lakini huyu mwanaume usije kumwacha, jishushe, jifanye mjinga, hata kama ikitokea la kutokea basi wewe fanya tu kumpenda hivyo hivyo. Kwa maana yake wako tayari hata Hamisa apigwe, lakini asimwache mwanaume. Hicho kitu kikweli ni changamoto ujue. Sasa huyu hapa kuja kuposti hiyo video, mtu angalie kwanza, afu tuone pia wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa. Kama kuangalia, wanasema kwamba Hamisa mdogo wangu, mwanaume tayari tupo naye, mwanaume tunaye kabisa, huyu ni wa kwetu, haijalishi tunapitia mangapi. Anasema just so happy. Najisikia amani kweli kweli. She just got such a feminine. Anajivunia kweli. Huyu mwanaume umempata. Yaani huyu mwanaume umempata kweli kweli, umejitafuta na hatimaye umejipata. Wanasema kwamba Hamisa anakuaga kama limbukeni wa mapenzi. Akimpata anemdekeza lazima kila muda aonyeshe. Mapenzi ya hivyo hayadumu kama makabila, kama ya Dulla Makabila tu. Sasa huyu hapa ni shabiki anakuja kumwambia kwamba Hamisa eti ni kama vile limbukeni wa mapenzi. Akimpata anemdekeza lazima kila muda anamuonyesha. Mapenzi ya hivyo mara nyingi huwa hayadumu. Lakini mashabiki wa Hamisa Mobetto kindakindaki wamekuja kumshambulia huyu, au akaja kumwambia kwamba wewe ndio limbukeni, ndio maana una comment hapa mdangaji wewe. Akaja kumwambia kwamba jealous hater, where have you seen her post like this? Acha ujinga, bring later evidence, leta ushahidi wowote. Huyu mwanamke yupo kwenye mapenzi kweli, anapendwa, lakini sio kwamba ni mtu ambaye huwa anapenda show off. Hamisa ni msiri sana, yani ni kazi kwanza kujua mahusiano yake. Hata hii tu sijui imekuwaje. Wasema tena malaya mwenye yule mchafu alokuwa hana soko. Wasema ndo nyie wa hide my name, hatushtui wala kutuwanisha. My dear, tushatukanwa mpaka tukuitwa wachawi, lakini sie tunaona tu tunapepea. Yani njoo na upendo wako, sisi njoo na matusi yako, sisi tunakuonyesha upendo, tunakupenda sana. Achana naye, wewe ni mpuuzi, huwezi kujifananisha na Hamisa Mobetto. Unasema eti ana ulimbukeni. Kama ni ulimbukeni ni wewe mwenyewe. Wasema naenda kinyume na hii kauli. Mwenyezi Mungu mpe huyo binti amani na furaha, mwenza wake huyo akisimame kama father figure kwa wanaye, amwepushe na kauli zote za watu mbaya. Alizaraulika sana Hamisa kwa muda mrefu, alionekana ni mtu asiyekuwa na maana. Leo hii Mungu kamuinua, kamfanya kuwa mpya, sasa kamuonyesha kwako nawe pia. Hamisa mbona alikuwa bikira lini aliposti ana mpenzi? Kufa kama unataka kufa. Basi kwamba yani kabebwa Hamisa, msisimko nasikia mimi jamani. Kweli nampenda Hamisa. Raha naona mimi huku kupendwa ni raha jamani. Njoo huku mimi nafurahia tu Hamisa wangu alivyokuwa na furaha siku hizi. Wasema so sweet wallahi, nampenda Hamisa, nampenda kweli kweli. Wasikwamba chop life Hamisa in Shemeji's voice. Wasikwamba kocho mama, tunafurahia kweli, such sex couple, best couple in Africa kwa sasa ni hii, watake wasitake tunawaambia hivyo. Wasema napagawa mjue, mkizubaa mtanikuta China, namba yangu ishatoka mjue. Mimi nafurahia sana kumuona Hamisa yuko na happy, yuko happy namna hii. Wasema kwamba kama haurudi TZ vile au aje achukue tu watoto wake ahamie China, Akafurahia na mpenzi wake maskini. Ila kocho wao mashallah, Hamisa ni kiboko yao. Pata raha mama, litakufa jitu, wataumia kwelikweli. Yaani hujui tu anavyo enjoy mimi huku, yaani anafurahia kwelikweli. Hamisa, mimi nakupenda sana kipenzi changu. Mungu amekuonyesha wewe ni nani. Wewe ni mkubwa kuliko wao waliokuonyesha kwamba utafeli katika maisha. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba mlio kwenye ndoa mpaka mlivyovalishwa pete hii yangu ni babu kubwa. Moto lazima uwake na lazima muungue, tena mtaungua mpaka muwe majivu. Ngozi moja safi sana, halina paranya paranya. Hamisa msafi jamani, tuacheni masiala. Mwanamke ni usafi jamani. Kapendeza mpaka naona kabisa mimi sina cha kuongea juu ya hili penzi la Hamisa Mobetto. Nampenda kwelikweli, nampenda wala stani, ninampenda kutoka moyoni kabisa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba haya, acha tuone hii movie inaenda mpaka wapi. Acha tuone hii movie inaenda mpaka wapi. Mambo ni mengi kwelikweli, mambo ni fire. Wanasema kwamba tunakupenda bana, tunakupenda hivyo hivyo wanavyokupenda wengine. Wenye roho mbaya acha waseme, lakini itafikia wakati watarara. Wataongea yote, lakini ikifika wakati watasema sasa mimi naenda kulala. Kajala tena. Kajala, okay, Kajala alimuita mambo ya ajabu kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani comment hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa kabisa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa wewe unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake kwa kuhakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na update zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you wasusimi kwa updates na info za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. Ciao.